Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Jina langu ni Sheikh Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Sheikh Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni PSSSF yapewa maagizo 10 kuhusu wastaafu. Habari katika ukurasa wa pili. Wanufaika 262,095 walipwa trilioni 9. Thamani ya mfuko yaongezeka kwa asilimia 27. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika SMZ yataka vitalu vya gesi na mafuta kuna diwa. Habari katika ukurasa wa 17. Thamani ya pato la taifa yafikia bilioni 142. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kidato cha 5 wapewa maelekezo ripoti uhamisho. Habari katika ukurasa wa 3. Bodaboda watuhumiwa kumuua mwanafunzi wa kike anayewadai. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yawatia mbaroni wadaiwa wa uchochezi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Emmanuel Nchimbi aongeza joto la mabadiliko CCM, ujio wake nyumbani watajwa kuibukia ndani ya CCM serikalini. Mwananchi la mchambua kwa undani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika saratani ya matiti inavyotesa mabinti, habari katika ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 3. Sababu MWABUKUSI MDUDE kushikiliwa na polisi, habari katika ukurasa wa 5. Ndoa za kisasa na hadi ya kufa na kuzikana, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika saikolojia, sababu wanawake kukosa uaminifu, habari katika ukurasa wa 10. Chadema ya komaa na katiba mpya, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili limeandika michezo lazima ipigwe, ni leo Jumapili, Yanga dhidi ya Simba, mchezo unaopigwa katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni KUMEKUCHA, MWABUKUSI MDUDE mbaroni, tuhuma za uchochezi ni baada ya IGP. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Waziri Mkuu ageuka mbogo ucheleweshaji mafao wastaafu, habari katika ukurasa wa pili. Abambwa gesti akiwa na vipande meno ya tembo, habari katika ukurasa wa 3. Mkanganyiko matibabu bure malaria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba Yanga hesabu mezani, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mzee Kimiti afunguka, ni kuhusu utendaji wa Rais Samia, aeleza namna alivyoongoza nchi kwa utulivu, usikivu mkubwa, awaonya wanaotumia vibaya uhuru wa maoni kuleta ufa wa umoja wa kitaifa miongoni mwa Tanzania. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Majaliwa awabana waajiri michango hifadhi ya jamii, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika, lakini pia gazeti Mzalendo limeandika siri yavuja mabadiliko mikopo kausha damu, habari katika ukurasa wa 3. Mjema ujenzi wa nchi sio lele mama, habari katika ukurasa wa 3. Mwenyekiti UWT amwita Aweso kutatua kero ya maji Singida, habari katika ukurasa wa 3. MWABUKUSI MDUDE mikononi mwa polisi, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Afya, mambo muhimu kuondoa tatizo la kukosa usingizi, habari katika ukurasa wa 7.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Mzalendo kwenye ukurasa wake mbele likiandika Watanzania waisimamie waitetee nchi, lakini kwa kuheshimu mamlaka ya rais. Ukipata nakala yako ya gazeti Mzalendo utasoma kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, vijana tumaini la taifa, asema serikali itaendelea kuwawezesha. Habari katika ukurasa wa pili. ZPRA kupokea zabuni vitalu mafuta gesi Oktoba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo Jumapili ya leo limeandika Hemedi apongeza viongozi kusini Unguja kusimamia uhuru, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa mziki huu bora wasije Tanga, tambo tupu bora ufundi kuamua dabi, Onana Max Gumzo yule kipa apewa miaka 2. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika taarifa mbalimbali kuelekea katika mchezo huo. 9 idadi ya ngao ilizobeba Simba ikiwa kinara tangu ilipoanzishwa mwaka 2001. Idadi ya ngao ilizobeba Yanga tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo 2001 ni 7. Lakini pia gazeti hili limetabiri vikosi ambavyo vitaanza katika mchezo wa kesho. Kwa upande wa Simba golikipa ni Salim, lakini upande wa Yanga Diarra. Wameandikwa wachezaji mbalimbali hapo pamoja na mifumo. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukiandika 4231 mfumo wa Yanga, wakati Simba nao wanatumia 4231. Kocha Robertinho wa Simba ana umri wa miaka 63, wakati Muargentina wa klabu ya Yanga Gamondi yeye ana umri wa miaka 56. Lakini pia gazeti hili limeandika utani wa jadi Simba Yanga ulianzia hapa. Arsenal yaanza na moto England, yashinda goli 2-1 dhidi ya Nottingham Forest. Lakini pia EPL leo Jumapili ni Chelsea versus Liverpool, mchezo utapigwa hii leo saa 12:30. Lakini pia gazeti hili limeandika ngao ya jamii leo Jumapili ni mshindi wa tatu Azam versus Singida Fountain Gates, mchezo utapigwa saa 9 alasiri katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti hili. Lakini pia ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo ambao nao huandika habari za michezo na burudani umeandika Simba Yanga ni mechi ya kisasi, Simba yaleta mshindani wa Manula. Gazeti hili limeandika Wolper atamba kuja na filamu ya mavazi, habari katika ukurasa wa 21. Wakuu taasisi za serikali wakumbushwa michezo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo michezo na burudani. Gazeti Nipashe lenyewe kwenye ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani limeandika Simba Yanga hesabu mezani, makocha wafurahia kukutana, uahidi samba litaonyeshwa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Azam Singida Fountain Gates kujiuliza. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika City kumkosa tena De Bruyne. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti hili linakamilisha udondozi wa habari mbalimbali zilizoandikwa kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehane Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.